Kabisa. Asante mzee.
Moyo kwenya shindu, moyo kwenya, moyo kwenya malwa, moyo kwenya kins, moyo kwenya, moyo kwenya inyama. Kakamega transportation. Mundu wa matala mashishi.
Kiongozi ni huyu anatongoza pole pole. Kiongozi anatongoza. Wajaluo wanasema mos mos. Walio wanasema hala hala. Wakalenjin wanasema mutyo mutyo. Ati hata watoto wetu Wanandi wameolewa hapa. Mnataka kufukuza hawa kweli? Watoto wetu warembo vile mlinipa wenu, si mnaona vile nang'ara? Si alisoma hapa. Hii yetu chungeni. Babere na mabere. Unauliranga? Huyu Ndakwa. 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 Anatosha ama atoshi kwenda bunge? Leo niambie nyinyi, asubuhi Eugene Wamalwa ameenda kufuata yeye. Kamwambia mimi si mbaya. Mmeona hata kwa mapicha. Amefuata kanisa akasema mimi naomba ni defect. Sasa huyu akamwambia hapana. Ile rafiki mnatembea naye, tembea naye kwanza. Akasema hapana, mnitupieko kitu. Sasa huyu akamwambia ile kitu niko naye napeleka Mkhungula. Huyu alikosa? Mimi nauliza nyinyi, huyu alikosa? Yeye anaomba kudefect. Sasa huyu akamwambia mimi niko na watu wengi Mkhungula ambao wananiunga mkono na wamejaa. Hata mkienda huko na mawe nitafika. Amefika ama hajafika? Akamwambia aende kabisa, hata pea kitu ataletea nyinyi. Amekosa mbaya? Amekosa? Mimi nifika hapa nijenge ama nisijenge? Mkhungula hoye! Nyinyi mnaweza kubali area yenu ifanyiwe tabia mbaya? Ati kuna watu wanafunga njia ati Ndakwa asifika hapa? Hiyo inawezekana? Ashindwe ama asishindwe? Mimi nataka nione mkono ya maendeleo hapa nyumbani. Wamama hoye! Ni Ndakwa si Ndakwa? Nyinyi mnakubali mtu ya vita anatishia watu ya Mkhungula hapa? Wewe kama unaomba kura na njia ya vita, tunakuambia riswa. Hapa watu wanataka amani. Mtachakua Ndakwa, mnakupira Ndakwa kura kasubuhi. Mtu wa vita yeye anafanya vita na hajapata kura. Akipata kura atawafanyia nini nyinyi? Tunataka wamama wawe na amani. Hii barabara nimepitia ni mbaya sana, ni kama kwenda Misri. Tujenge ama tusijenge? Nitumane greda kama jirani. Hawa watu ya matusi matusi akina Khalwale waende ama wasiende? Waende. Hebu mnionyeshe mkono namna hii, waende kabisa kabisa, waende. Ni Ndakwa. Mnataka huyu Ndakwa alete maendeleo, aombe kura na amani, angalie wamama, asort kila mtu, si ndio? Wewe ukiwa jirani na wewe unakula na jirani yako akuli ama achepata kitu, ni vizuri ukae ama mkae na yeye? Si mnakula na yeye? Yes. Na wewe ukiomba kura, wewe mpinzani, omba kura ya amani, omba kura ya kunyenyekea. Hapana tumia shirifu. Unaweza tumia shirifu kuomba kura? Unanyora kweli? Si unatongoza? Hata bibi mrembo kama hii ya Malava si unatongoza? Unamwambia darling, eh? Sweetheart, honey. Na hii honey ni gani ile? Bandu baje mubero mulakupira Ndakwa, mulakhonya Ndakwa, banga balakhonya Ndakwa, niangalie kwa mkono. Mnataka amani sio fujo. Mimi nataka kusikia watu ya Malava. Mnataka amani sio fujo. Khalwale la mukatanga walwala. Simama ya Khalwale walalwa. Bari Khalwale, hariponi Khalwale, enziponi Khalwale. Omubei. Ni Ndakwa ita? When I say Ndakwa, ndani, ndani, ndani. Ndakwa?
Sisi tuko kwa serikali. Hii serikali si mlipigia kura? Si nyinyi ndio mlichagua William Ruto? Kama tunaomba station ije hapa Manda isaidie watoto, iko makosa? Alafu mnaambiwa tu muende upinzani. Nyinyi mkipima Natembeya anaweza kuwa president kesho. Kweli mtu ya Trans Nzoia atakuwa president? Oririswa. Sasa nyinyi watu ya Mkhungula, hapana angusha mimi. Simameni imara hapa, watoto wajaandikwa kazi. Hapa watoto kuna walimu wanaosea nyumbani. Na mimi nilikuwa nataka nichukue nafasi ili nikae na nyinyi, ndio niondoe watoto ambayo wako umuhimu ili waungane na watu wengine, ndio maisha hapa Mkhungula ienuke. Hiyo ni sawa, si sawa? Nimekuja hapa tumenunua shamba. Naambia Mheshimiwa David Ndakwa, anzia maisha yako, jenga korofa mzuri hii shule. Hii Mkhungula itaenda mbele ama itaenda? Hebu niangalie mkono mpaka kule. Hii mkutano ya Ndakwa lazima wale wapinzani wajue Ndakwa amekuwa hapa. Ni hivyo sivyo? Ati hao watu wanasema wanaenda kukoteza watu ya kupigana na nyinyi tarehe 20. Watapigana na nyinyi kweli? Mtu atoke Trans Nzoia apige watu hapa Mkhungula kama sisi tuko. Hiyo itawezekana? Akubeba shere na mimi kama nimeenda wapi? Aende ama asiende? Malala is another con man who doesn't understand Kenya inaenda wapi. Alikuwa anafaanga nguo ya yellow kutokea juu mpaka chini. Hakuandika mtu, aliandika? Aliandika mtu Mkhungula. Khalwale amepatiwa nafasi 154 na Senator Mandago will tell you. Sasa aliniambia aliandika mtoto hapa Mkhungula. Huyo mtoto wako wapi? Kuna mtoto Khalwale aliandika hapa? Na nyinyi msikie, it is not about them, it is about also your life. Hii watoto mko naye nyumbani, mnataka wapate kazi. Jirani akileta, wewe jirani ponea. Ama
Hii kazi natafuta kwako ya ubunge, saa hii niko kwa interview, nataka uniandike kazi. Huwezi amini naweza fanya hii kazi kabla hujanipatia kazi. Kazi ya ubunge najua. Nataka stima, nataka maji, nataka barabara, nataka matibabu, nataka security, nataka masomo, watu wapate kazi. Lakini leo nimekuja kukuomba kazi. Leo nakuomba kura. Nataka unisikize vizuri kwamba tukitakuja ukishanipatia hiyo kura yako, niite watu wa hii area wote kama nimetangaza, tukae hapa chini, nikuwa na kalamu na karatasi, niandike mahitaji yenu yote. Sio wote wanataka kitu moja kila wakati. Shule kama hii, hiyo matope sitaki kuiona hapa nikiwa kiongozi. Sawa. Shule kama hii inataka shamba ipanuke, watoto wachezee pale, shule ipanuke iende huko. Sawa. Shule kama hii inataka stima. Ndio maana mimi nasema naweza kuwa nataka kukupatia stima na watoto wako hawasomi. Naweza kuwa nataka kupatia watoto wako masomo na wale walisoma hata hawana kazi. Naweza kuwa naangalia mambo ya stima, barabara ya kupeleka hospitali haraka hakuna. Naweza kuwa nasema ya kwamba nikupatie barabara, lakini maji yenye umekunywa ni machafu. Naweza kuwa nasema nataka kupatia hiyo maji machafu, lakini wacha nikwambie security yako yenye watoto wanaanza kupikapikana hapa hivi haiko mzuri, lazima nitengeneze security. Mseme mnataka kitu fulani kwanza, tuipatie kwa Kiingereza kitu inaitwa priority. Tuanze na hii, tumalize na hii. Na nataka kuhakikishia miradi yote Mheshimiwa Malulu Injendi alianzisha, nitahakikisha nitamaliza yote bila ubaguzi, ndio nianze ya yangu. Sawa. Nikimalizia, mimi nataka kuambia hivi, siasa yangu ya kuangalia pia miwa. Hii miwa West Kenya na Butali Shuka wamewanyanyasa kwa muda mrefu. Nitahakikisha tani ya miwa inapimiwa kwa shamba, miwa ikianguka ikiwa huko nje sio hasara ya mkulima. Unauliza nianga. Na pia tani ya miwa iende juu kwa sababu kwaka eimbolera na inachukua muda mrefu, lazima ikuwe pesa juu, watoto wasome. Hii mambo ya kuandika watu wengine atu wamesomea kule kwingine, tuko na shambere inatoa watoto wetu. Lazima tujue kazi za hapo za hapo. Kuna mafundi Watu wa Malava wapatie priority kwanza, bandije zikwaza abandu bandu bandije ka ekazi. Nauliza nyanga. Niko kwa chama cha UDA na siko hapa kimakosa, kwa sababu iko na serikali, ndio chama tawala, kiko na maendeleo na kiko na serikali na president. Huku kwingine hakuna hata network ya kupata candidate wa president. Huku hakuna serikali, huku hakuna maendeleo. Ndarebange ndiwo buyire neti. Ni by election. Muende mahali serikali iko. CDF peke yake haiwezi maliza mashida zenu. Barabara ya lami lazima uende kwa serikali. Na tena hii nayo uende nyumbani ukifikiria. Kuna wabunge wote wa broad based government wa ODM wako kwa serikali. Hii Kakamega yote wabunge wako kwa serikali. Mtatoache mbunge mpeleke nje ya upinzani. Namba 2, nyinyi hapa Malava hamna mtu kwa serikali. Gavana wetu anatoka Matungu, hatoki hapa. Senator wenyu anatoka Ikolomani, ni wa UDA. Mlimpatia akiwa kwa serikali. Anatoka Ikolomani, hatoki hapa. Na kura alitoka hapa. Anataka uchukue mbunge wako peleke opposition. Nauliza deputy governor anatoka Lugari, hatoki Malava, hako kwa serikali. Nauliza Mama Elsie, yeye ni women rep, ako kwa serikali, hatoki Malava. Unauliza nyanga, speaker wa Kakamega County hatoki Malava, lakini ako kwa serikali. Hata waziri huyo Oparanya hatoki hapa na ako kwa serikali. Alafu nyinyi mtu anaambia nyinyi mtoe mbunge hapa kwa hii mwaka moja imebaki mpeleke kwa opposition. Itawezekana kweli? Tena mtu anasema Mheshimiwa Farouk amekuja kunisaidia campaign. Mtu amesema Mheshimiwa Wetangula amekuja kunisaidia campaign. Anasema kwamba Oparanya amekuja kunisaidia campaign. Si mpira inachezwanga na mateams. Timu yangu Ruto ako kwa goal. Sawa. Kubenende kibishi kulabayanga number 2, Eric Rute Mandago alabayanga number 3. Unauliza nyanga. Na pia alabayanga number 4. Kubera lala. Kulabukulanga Mheshimiwa Shinali alabayanga number 5. Farouk Taikut Kibet Mukhwasi khurera namba 6. Manise nzire mbele namba 9 ilya bari babukule Eugene Wamalwa barera mukoli. Asubuhi na mapema. Burro. Unawuliranga. Mnataka kuniambia Khalwale anatoka Malava? Khalwale anatoka Malava. Lakini anasema mimi nikileta watu wengine kwa timu yangu ana complain. Nauliza nyinyi, Matiang'i anatoka Malava? Nauliza nyinyi, huyu Kalonzo alikuja na yeye anatoka Malava? Niulize Eugene Wamalwa anatoka Trans Nzoia. Huyu Farouk ni jirani yenu hapa. Nauliza Eugene na Farouk nani anatoka mbali? Eugene anapita Bungoma ndiye anakuja Kakamega. Farouk naye anakata kwa miguu.
Hii dunia ya West of Kenya pamoja na sisi hapa, maendeleo ilichelewa kwa sababu hatukuwa kwa serikali, si namna hiyo? Kwa hivyo wale wenzangu wasije hapa wadanganye ati kiti ya mbunge ya Malava iende opposition, na ule seneta mwenzangu Khalwale ambaye ni whip wangu na ni whip ya serikali, hata akikuja Mgungula hapa anakuja na mafuta na gari ya serikali, anaambia nyinyi mwende opposition. Si awaje kwanza gari ya serikali na mafuta kabla aanze kuja kuambia mwende opposition. Ambieni yeye kama anataka kweli watu ya Malava waende opposition, si awache hiyo kiti ya whip. Kwa nini anatembea na mafuta ya serikali na kusema watu waende opposition? Ya pili, Khalwale, si tulikuwa tunatafuta serikali na hawa, na serikali tuko nayo ama hatuna? Sasa msituni yenye anataka kuwapeleka ni wapi? Watu wanaundanga chama ya kufanya kazi gani? Si ni ya kutafuta serikali? Na ukipata serikali unawacha na kwenda msituni. Hiyo ni kuonyesha kichwa yako ni mzuri kidogo. Ama waya, unajua Khalwale ni mtu ya bullfight. Haijulikani kama aligongwa na ndume. Waya ingine ikaanza kuteresa teresa inatoa sigino, haijui kama ni serikali ama ni opposition. Si namna hiyo? Alafu watu wanakuja kuambia nyinyi ati Mheshimiwa Ndaku ati amelete wageni. Sisi ni wageni? Sisi ni majirani. Na jirani hauchagui, unapewa na Mungu. Ama namna gani? So ambieni Governor Trans Nzoia anatembea. Majirani yake ni Wapokot.
Sawa sawa. Majirani yake ni watu ya Uganda. Tafadhali ang'ang'ane huko. Awachane na sisi majirani tujipa. Ama namna gani? Hao wamepita kaunti mbili ndio wafike hapa. Sisi tumekuja na mguu na Farouk. Tutafika hapa. Nafika hapa nasikia Farouk ndio alikuwa mchezaji wa mpira hodari kwa hii dunia. Si huyu ni jirani mtu namjua. Kwa hivyo mtapigia Ndakwa kura ya mjumbe. Mtapigia kura ya mjumbe Ndakwa. Nyinyi mkiona Eugene Wamalwa kuna mahali atawapeleka? Eugene kuna mahali watawapeleka? Kama matumaini yenu mnaweka kwa Eugene, mimi nitakuwa rais kabla ya Eugene. Kama matumaini yenu mmeweka kwa Natembeya, mmepotea. Kwa sababu Natembeya ako na wale watu ya Wamunyoro. Tayari wameanza kuambiwa tukipata serikali chair yetu lazima ikuwe chini kwa 100. Sasa ile ingine imebaki mtagawa namna gani? Si tuunde serikali ya Wakenya wote yenye haina isa, ambaye maendeleo inafika kila mahali. Nyinyi watu ya Malava mnataka maendeleo ama mnataka watu ya fitina? Ya mwisho, siasa ya sasa ya wakati hii ni siasa ya kufanya kwa amani, kuomba kura kwa upole. Vile Mheshimiwa Ndakwa ananyenyekea, ndio watu wanafaa kunyenyekea ukiomba nini? Kura.